Sasa tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheo aliyopo huko mkoani Mbeya, ambaye anatuarifu shughuli za ukarabati wa mabweni manne yaliyoungua katika shule ya sekondari Iyunga mjini Mbeya imeendelea, ambapo Aprili mosi mwaka huu wanafunzi ambao wapo mapumzikoni wanatarajia kuanza masomo yao kama kawaida. Mkuu wa wilaya ya Mbeya Nyirembe Munasasabi amesema tayari wadau wamejitolea vifaa vya ujenzi na uhakika upo wa wanafunzi kutumia mabweni hayo. Tupate taarifa zaidi.
Ni mwezi mmoja sasa tangu mabweni manne ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Iyunga yateketee kwa moto na kusababisha hasara ya mamilioni ya shilingi. Serikali ya wilaya ya Mbeya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameendelea kuyarejesha katika hali ya kawaida majengo haya.
Kwanza kabisa tunashukuru kwamba tumeenda kwa kasi inayotakiwa ya hapa kazi tu ya kuhakikisha kwamba tunafanya ukarabati wa mabweni matano ambayo yalipata janga la moto hapa katika shule hii ya Iyunga. Kama unavyoona tayari tumeshaondoa mifumo ya maji taka kwa maana ya vyoo, lakini tumefanya lipu kwa maana ya kupiga lipu na kuweka conduits mpya ambazo zitahost zile nyaya za umeme, lakini pia tumefanya uondoaji wa lile paa la zamani ambalo lilikuwa ni la corrugated asbestos ambazo mara nyingi zinakuwa zina madhara pia kwa wanafunzi, lakini pia tumefanya uwekaji wa mbao upya kwa maana wa paa. Tumeweka paa jipya kwa mbao mpya na tunashukuru wadau wote waliotusaidia, lakini pia tumefanya lipu, tumeweka lipu, tumepata msaada kutoka kwa wenzetu wa Mbeya Cement ambao wametupa mifuko ya simenti 1000, lakini pia tuna mbao ambazo zilitolewa na ofisi yangu. Kuna wadau wengine ambao wametusaidia sana kama hawa wenzetu wa Alaf ambao leo hii wametukabidhi bati takriban 600 ambazo ni sawa na bando 50 ambazo tunaamini sasa lile bweni la Shaban Robert litakamilika kwa sababu linahitaji bati kama 400.
Halmashauri ya jiji la Mbeya imeendelea kufanya ukarabati mkubwa wa mabweni haya na wadau mbalimbali wa elimu wameendelea kujitokeza kutoa mchango wa hali na mali.
Swala la msaada huu wa mabati ambayo tumetoa bando 50 ni kwa ajili ya msaada wa jengo la shule ya sekondari Iyunga ambayo ilipata janga la moto. Tumeona tunawajibika kama kampuni kusaidia kuchangia katika swala hili kwa sababu ni moja au sehemu pia ya jamii ambayo inazunguka kampuni yetu. Ni moja ya majukumu au objectives za kampuni yetu kusaidia jamii inayotuzunguka.
Kaimu mkuu wa idara ya ujenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, Mhandisi Rwekiza Kajanangoma, amesema Aprili mosi wanafunzi wataanza masomo kama kawaida.
Kwa hali tunayoenda nayo, nafikiri kama hatutakuwa na vikwazo vya upatikanaji wa vifaa, Mwenyezi Mungu akitujali, ya tarehe 1 kwa bweni moja ili la Shabani Robert tuna uhakika litakuwa limekamilika. Litabakia hili bweni la Nyerere, Mkwawa na Mugabe ambalo bado hatujapata vifaa vyake. Maana kama hizi bati ambazo tumesaidiwa zitatosheleza kwenye hili bweni la Shabani Robert, lakini kwa haya mabweni mengine haya matatu hazitaweza kutosha, zitakazobakia ni kidogo.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.